Jina langu ni Chopa_TZ. Kazi yangu ni kukuletea habari. Bwana, zile story ambazo nilikwambia nitakuletea mezani, leo bana nimeamua kukusogezea direct. Bwana, watu wengi wale ni DM wakaniambia bana tunamtaka DJ Six Finger, lakini nikasema isiwe tabu. Leo nikafunga safari paka home kwa Six Finger. Sitaki kuongea sana kwa sababu mnyama mwenyewe ndo huyu hapa. Bwana bro, mambo vipi?
Ase poa sana tu.
Kama kawaida.
Kama kawa, kama kawa.
Mambo anasemaje?
Mambo fresh tu.
Naona nimekukuta unatulia unapiga muhimu vigani kwanza.
Hii ni series mpya ya Kikorea inaitwa The Gracious Revenge. Ya, hii ndo mpya kabisa tunaanza nayo.
Noma sana.
Kama ulivyokuta hapa ndo hivyo, episode ya kwanza tumeshamaliza. Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Noma sana. Bwana, watu wamekuzoea kwa jina la DJ Six Finger. Ndo official kutoka kwa wazazi au na another name?
Mimi jina langu kamili naitwa Ali Juma Kimolo, lakini jina la DJ Six Fingers ni jina ambalo lipo ndani yangu tayari, unajua eh? Kwa sababu mimi tangu totoni watu walikuwa wananiita vidole sita. Kwa hiyo wakati naingia kwenye hii kazi ile miaka ya zamani ile, nilifikiria kwamba nitumie jina gani ambalo linaweza likawa linani resemble mimi moja kwa moja. Kwa hiyo nikagundua kwamba nikisema Six Fingers DJ ina sound good. Naelewa eh? Kwa hiyo na hii ni kwa sababu mimi nina vidole sita na mimi ndo mfalme wao.
Na kwamba jina la Six Finger ni kwa sababu ana vidole sita. So Watanzania au wadau wapenzi watazamaji wa Choper TV wanatamani kuona hivyo vidole.
Yeah, vidole vipo si hivi kama unavyoona. You know, DJ Six Finger.
Sawa. Bwana, ndo Six Finger zenyewe hizo. Ukisikia Six Finger ndo zenyewe hizo. Na mengi ya kuzungumza na wewe, lakini kutokana na muda pia sio rafiki, ma DJs ni wengi, tunataka tukapige nao pia story. Bwana Six Finger sasa hivi uko Dar es Salaam. Moment ya kuja Dar es Salaam ilikuwaje? Kwa sababu ma DJ umeanzia Arusha, chimbuko lako. Kwa nini ulihama Arusha kuja Dar?
Waswahili wanasema kwamba Dar es Salaam ndio sehemu yenye kila kitu. Yaani ukiwa Dar es Salaam ukiamua kufanya biashara yoyote unafanya. Yaani da hapa hata ukisema mimi nina mate yangu yanatibu ugonjwa fulani watu watajazana. Lakini sio mikoa mingine labda Arusha au popote pale ni tofauti. Kama ulivyosema mimi nimeanzia Arusha na ni miaka mingi. Unajua sasa hivi kwenye hii game nakaribia almost 20 years. Yeah, miaka 20. Unajua nimeanza kutafsiri mwaka 2003, 2004 hapo. Ndo nimeanza kutafsiri, na wakati ule tulikuwa tunatafsiri kwenye mabanda ya video tu. Nilikuwa bado mdogo mdogo sana kipindi kile. Kwa hiyo tasnia yetu inavyozidi kukua ndio jinsi ambavyo mazingira yanabadilika. Kama unavyojua zamani ilikuwa kwenye mabanda ya video, lakini baadaye tumeconvert au tumebadilisha, unarekodi, unawapelekea watu, watazamaji wanakuwa sasa wanachukua CD wanaenda kuangalia nyumbani. Lakini pia mfumo unaendelea kubadilika. Sasa nini kilifanya nihame Arusha kuja Dar es Salaam? Wakati niko Arusha mwaka 2014, simu zinazotoka mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar zilikuwa nyingi zaidi. Yaani kwa siku unaweza kupata simu 400, 500 ambazo umepigiwa, lakini unakuta 300 zinatoka Dar es Salaam na Zanzibar. So ukiangalia Dar es Salaam na Zanzibar ni sehemu ambazo ziko karibu karibu. Kwa hivyo nikaona ni vyema kuwasogelea walio wengi, kwa sababu walio wachache watapata kupitia walio wengi. Kwa hiyo baadaye 2015 nikafikiri kwamba itakuwa ni wakati sahihi ambao nitakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi yangu hii ya sanaa ya kutafsiri filamu. Kwa hiyo nikatoka Arusha, safari yangu ilikuwa ni ya wiki nzima mpaka kufika Dar es Salaam. Ya, wakati naondoka nifanya maamuzi ya haraka, yani maamuzi ya saa hiyo hiyo. Nakumbuka ilikuwa kama saa 8 mchana. Na saa 8 mchana kikawaida huwezi kupata usafiri unaokutoa Arusha kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nifanya maamuzi saa 8 naondoka leo. Nikafunga mitambo yangu pale, mixer nini, kila kitu kwenye boxi, leta begi langu kubwa, nikaenda kupanda gari kwenda Babati badala ya Dar es Salaam. So nilipofika Babati pale nilikuwa niko na ma DJ wengine, vijana wangu wawili ambao niliondoka nao. Sababu kwa wakati ule ili sasa kwa wakati ule ili saa kwa nini niseme vijana wangu?
No.
Kwa sababu kwa wakati ule mimi ndo nilikuwa niko kwenye game Ndo nasikika, ndo nilikuwa niko kwenye peak. Wao walikuwa ni ma DJ wa siku nyingi, lakini bado walikuwa hawajapata nafasi. Kwa hivyo safari ya kuondoka ilikuwa ni safari yangu. Kwa hiyo nilifanya kuwachukua kama DJs wengine, alikuwepo DJ Mjukuu na DJ Scorpion. Kwa hiyo nilienda nao Babati pale, tukapokelewa vizuri na wadau wa Babati, tukalala pale, tukatafsiri na tukapata hela. Kiukweli tulipata pesa, tukapata moyo wa kusema okay, tusiondoke moja kwa moja kwenda Dar es Salaam. Hebu tuhamie pale mbele kidogo. Kwa hiyo safari ikaenda, tukaenda Singida mjini pale, nako tukapokelewa na wadau. Tukakaa pale siku moja. Siku iliyofuata tukahamia Manyoni. Manyoni tukakaa siku 4. Umeona? Manyoni palitupendeza kidogo kwa sababu kulikuwa kuna wadau ambao ni wengi zaidi. Kwa hiyo baada ya kutoka Manyoni, hizo sehemu zote tukifika tunafunga mitambo yetu, tunatafsiri. Kwa hiyo wadau wanakuja pale live.
Yaani hapo live mnapiga.
Kwa hiyo tunakusanya kidogo. Tukaondoka tukaenda Dodoma. Dodoma pia tukalala pale siku 2. Tukaja kulala Morogoro, tukafika Dar es Salaam siku inayofuata saa 4 hivi asubuhi.
Dar es Salaam ulifikia kwa nani?
Ya, Dar es Salaam wakati nafika sikufikia kwa mtu. Tuliamua sisi tunapoenda Dar es Salaam tunaenda kujitafuta. Ukiwa unaenda kujitafuta unakuwa na maamuzi magumu. Kuna mtu ambaye alikuwa ananipigia simu kama shabiki na nini, alikuwa mdada. Tulivyosema tulikuwa tunaweka status kwamba tunakuja Dar es Salaam. Akasema nitumieni pesa niwapangishie chumba. Mimi nilikataa kabisa, haiwezekani. Yaani hatumjui, hatujui, nikakataa. Wenzangu wakawa wananishawishi, amna huyu anaonekana mkweli, tumtumie. Akasema basi mimi nitawalipia miezi 2 ya kodi kwa sababu nyumba nishaipata. Nyie tumeni mwezi mmoja ili iwe miezi 3. Umeona? Na hatukuwa na chochote. Kiukweli mimi nikatuma tu ile hela huku moyoni nasema haiwezekani, hapa tumepigwa. Tukifika Dar es Salaam tunaenda kuanza mambo mengine. Lakini ilikuwa tofauti. Tunafika Ubungo wakati ule ndo ilikuwa stendi, na tunamkuta yule dada yuko stendi anatusubiri. Akatupeleka kwenye nyumba hiyo ambayo ametupangishia, ilikuwa Mbagala rangi tatu. Yeah. Na pale bahati nzuri movie ambayo ndo ilikuwa iko kwenye trending wakati ule ilikuwa inaitwa King Ugly Alert, ambayo ndo ilikuwa na tafsiri. Kwa hivyo tulivyofika kwenye ile nyumba tukuta mwenye nyumba ndo anaangalia hiyo movie. Na hivyo vipande anavyoangalia ndio vya mwisho, ili vipatikane vingine atakuwa ni tafsiri pale. Umeona? Kwa hiyo tukapokelewa vizuri sana. Mwanzo wetu ukawa mzuri. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumapili. Kwa hiyo tukatulia nyumbani kufanya mambo mengine. Jumatatu tukaelekea Kariakoo kwenda kuwatafuta sasa wauzaji ambao hao ndo wauzaji wakubwa. Tufika pale tukaulizia kwa Nasra, tukapelekwa kwa sababu huyo ndo alikuwa anayeuza movie zangu nikiwa Arusha, nilikuwa namtumia yeye. Tukampata Nasra video supplier, tukapata vijana pale. Yaani nilivyosema mimi ndo DJ 6, kiukweli sikuwa nategemea kwamba watu watashtuka vile pale, kwa sababu mimi najichukulia kawaida, kwa sababu naona jinsi nilivyokuwa Arusha, watu tunajuana, tunapitana hivi fresh. Sasa nilivyosema hivyo ilichukuliwa kwa ukubwa ambao sikuutegemea. Yule kijana ambaye alikuwa pale dukani namkumbuka vizuri, alikuwa anaitwa Azizi. Kawa nahangaika kupiga simu ili nisije nikaenda duka la pili. Nikijitambulisha kwenye duka la pili wao watakuwa wamenikosa. Umeona, na movie ambayo itatoka siku itakayofuata maana yake hawataipata wao, atakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo akawa anampigia bosi wake wa kike apokee, akampigia bosi wake wa kiume akapokea, akamwambia bwana amekuja DJ 6 hapa. Akamwambia haraka sana wachukulie taxi wapelekwe nyumbani. Sasa tumechukuliwa taxi tupelekwe nyumbani, bwana ni sehemu yani ni nyuma nyuma ya nyumba. Yani ile tu kwamba msije mkaenda sehemu nyingine. Tukapelekwa pale, yule bwana akaja na tukafanya makubaliano ya kazi rasmi. Sasa nikahamia Kariakoo, yani na ile nyumba ambayo tuliipangisha ikawa ni nyumba ambayo ukijisikia sasa unataka kwenda kulala ukalale, kwa sababu kule bosi ametupa nyumba kwamba bwana fanyeni kazi mimi. Kwa hiyo mimi nikajifungia kufanya kazi, na nilikuwa natafsiri movie za Korea tu wakati huo, ni Korea tu.
Yeah, Korea, yeah.
Kwa hiyo kila ilikuwa mtu akitaka kugusa movie akija nayo Kariakoo anaambiwa hiyo 6 ashapita nayo. Ikawa hivyo.
Bwana, wakati nikukatishe kidogo hapa kwa sababu bado tunaendelea.
Kwa hiyo ndio ilikuwa safari yangu.
Wakati unatoka Arusha kuna tetesi ambazo zile headline kwenye mitandao ya kijamii, watu walikisema kwamba umemkimbia DJ Murphy, Na ukaweza kutokomea kuja Dar es Salaam. Kikweli iliwashtua watu wengi, ukasema labda pengine kuja Dar es Salaam ndio unaweza kupambana na soko lako, na kwamba Arusha ulimshindwa DJ Murphy. Je, hilo liko sawa?
Hilo kwanza halipo sawa. Kwanza kuna vitu vingi sana ambavyo vingine vinafaa kuviongelea na vingine havifai kuviongelea. Ikumbuke wakati mimi niliacha kutafsiri 2009, nikafanya kazi kwenye shirika la haki za watoto ambalo lilikuwa linaitwa Caucus for Children's Right, kwa sababu sheria ya haki ya mtoto ilianzishwa 2009. Wakati ule tulifanya kazi na kina mzee Richard Mabala ambao tulikuwa tunafanya kazi ya kuwafundisha watu nini maana ya haki ya mtoto. Ilipofika 2013 nilikuta ma DJ wenzangu wanaifanya hii kama biashara rasmi. Kwa hiyo mimi nikaamua kurudi, na alionishawishi nirudi alikuwa DJ Master.
Master DJ.
Master DJ. Nikarudi na nakumbuka filamu ya kwanza kurudi nayo ilikuwa inaitwa kanasahau jamani. Anyway, nitaikumbuka, lakini ilifanya vizuri. Sasa wakati nimefanya ya kwanza, season ya kwanza na ya pili, kuna watu walikuwa wanaitwa wadhamini. Wale wadhamini wakawa wamehamia kwangu wengi, ambao walikuwa ndo wanawadhamini kina Master, kina Mafi na wengine. Wakati huo Mafi alikuja kujaribu Dar es Salaam akashindwa. Alivyorudi Arusha akanitafuta.
Yeah.
Bana sisi tukae tutengeneze kitu kinachoitwa Arusha DJs.
Yeah.
Ambao kama ulisikia kuna Arusha DJs, alinitafuta tukakaa mimi na yeye, kisha tukaita DJs wengine.
Yeah.
Tulivyoita DJs wengine tukawa tuna mipango mingi. Tukakubaliana, tulifungua ofisi ilikuwa maeneo ya Shamsi ambayo ndio Full Respect Family.
Yeah.
Kwa hivyo Full Respect Family ikawa kwenye mabega yangu mimi, Mafi na Omi DJ. Nambasi, assalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena. Nikukaribisha twende sambamba kabisa nami Mr. Golden Voice, sauti ya dhahabu, sauti ya falme la kwanza lenye vidole sita Tanzania. Wananiita Bab Leaders, Bab Linyo, baba la baba, Public Mavidole. Nikukaribisha kwa mara nyingine tena kutoka hapa hapa ndani ya Tanzania. Wanatuita Team Pasua Kichwa, timu ya taifa PK Production Materials. Na kukaribisha sasa twende katika safari yetu pendwa kabisa kutoka Tanzania kuelekea hapo Uchina ili tuweze kupata burudani nzuri kabisa ya ukweli. Na hii hapa tena ni ile picha nzuri kabisa wanaita Fox Spirit Matchmaker. Karibu sana kuwa nami kuanzia tunaanza picha yetu mpaka tunamaliza. Tutakuwa wote hapo Uchina. Sauti ya Mr. Golden Voice, DJ Six Fingers in the building, in the 1 and 2. Unaweza kunipata katika mitandao yangu mbalimbali ya kijamii. Kwenye Instagram unaandika DJ Six Fingers. Kwenye TikTok pia unaandika DJ Six Fingers TV. Unanipata vizuri kabisa. Na hapo ndo sehemu ya pekee ambayo unaweza kuona advertise mbalimbali ya movie mbalimbali za Kichina, za Kifilipino, za Kikorea, za Kihindi na zote ambazo unapenda zinapatikana kwa DJ Six Fingers. Niite DJ Six Fingers.
Yes sir, yes sir. Bwana, hiyo ni bonge la intro. Yeah, hii movie ya Kichina bana. Kwanza bro, hongera sana.
Asante sana bana.
Umeadvance kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona sauti inatoka unique. Nini siri ya mafanikio sauti inatoka hivyo? Unapiga piga mayai au mazoezi?
Yani kwa kifupi sauti hii ni natural. Haijalishi nitapiga kelele kiasi gani, nitakunywa maji ya baridi kiasi gani, ina stand pale pale, yani inasimama vile vile. Haibadiliki, haiishi, haikwami.
Bwana, wakati nakuja kuja kupiga story na wewe, niko njiani, nilikuwa niko na timu yangu ya Choper TV. Bwana, nimepita Mbagala, nimepita Kariakoo, nasikia matangazo sana, lakini nimeisikia sauti. Sasa sijajua nilikuwa nasikia vibaya au ndo sauti hii inatumika kwenye matangazo.
Uko sahihi, sauti inayotumika kwenye matangazo ni hii. Ya, of course ni kwamba Mbagala na matangazo kama takatani kila sehemu unayopita. Matangazo ninao mengi sana na sehemu zingine nyingi. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuadvertise kazi zao au biashara zao kupitia sauti zangu ama sauti zetu sisi ma DJ. Na unaweza kuwa umenisikia mimi, lakini pia kuna wengine wengi na wenyewe wanasikika kwenye hayo maeneo. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba ni mimi hizo ulizosikia.
Oh.
Kuna watu pengine wanatamani sana wafanyie promotion kwenye biashara zao, lakini wanashindwa namna gani ya kukufikia. Leo Choper TV tumefika hapa. Unaweza ukawatajia namba pengine, au pengine gharama ni kubwa, labda wanatakiwa wafanyaje? Hebu tupe mchanganuo, wafanyaje ili waweze kukupata DJ Six Finger.
Yaani hapo kwenye gharama ni makubaliano tu, wala hamna gharama kubwa, kwa sababu unajua tangazo ni kitu kinachodumu milele pale, na unaweza ukaweka pale ukapiga hela ile mbaya. Kwa hiyo wala hata asiwaze kwenye masuala ya gharama, wewe njoo tuongee, mambo yataenda sawa. Namba zangu za simu ni 0753 657787, 0753 657787.
Bwana, hizo ndo namba za DJ Six Finger, lakini vile vile unaweza ukampata pia katika IG, Instagram, Facebook, jina ndo hilo hilo Six Finger. Ingali kasahau kusema tu, lakini mimi namuona kila kona.
Yani kwenye Facebook ni hivyo hivyo DJ Six Fingers, kwenye Instagram DJ Six Fingers, kwenye TikTok ni DJ Six Fingers TV.
Yeah, naona TikTok unakimbiza sana. Nini mafanikio? Yaani siri ya mafanikio TikTok kukimbiza vile? Au una boost account?
Hamna cha kuboost account. Unatakiwa kufanya kwenye maisha ni kutengeneza ukaribu na watu. Unajua ukiwa na usikilizano na watu, ukarimu. Wewe mwenyewe umekuja hapa, umekuja umekuta watu wengi, sijawaandaa hawa. Wao wamekuja kunisalimia, hawakai hapa. Ni watu ambao sasa, brother Six ngoja nikamsalimie, kama ulivyowakuta wote hao. Hapa mimi nakaa mimi. Yaani hao wote wamekuja kunisalimia. Kwa hiyo namna tunavyotengeneza upendo na watu ndio jinsi ambavyo watu wanakutafuta. Kwa hiyo hata huko kwenye TikTok mimi mtu akinifuata hata DM namjibu, hata kwenye Instagram hivyo hivyo mtu akinifuata DM namjibu vizuri, ameuliza swali lake namjibu vizuri. Watu wakipiga simu napokea, na kuna wengine hata wanakuja na vitu vya kijinga, lakini tunaenda nao hivyo hivyo.
Yeah.
Mtu anakuuliza mimi nataka nijiunge Freemason, sasa unahusiana nini na Freemason? Lakini unamuelewesha tu.
Au anaomba namba ya Zena.
Au anaomba namba ya Zena, Mtu anakupigia simu anaanza kuomba namba ambayo anajua kabisa huna, lakini ili mradi akusumbue.
Mradi akusumbue tu.
Na wengine wapiga hadi saa 10 za usiku, lakini tunaenda nao hivyo hivyo.
Yeah. Wakati ninaingia hapa nimekutana na timu ya watu wengi, lakini kilichonishtua zaidi hapa, nimekutana na yule Star Masai. Star Masai anaishi Arusha, ila nimekutana naye hapa Dar es Salaam, yuko kwako. Amekuja kufanya nini kwanza huyo?
Bwana we, yani hapo umeingia patamu. Unajua mi kabla sijaanza kutafsiri, miaka hiyo ya nyuma nilikuwa naigiza kwenye vikundi vya sanaa kule Arusha. Baadaye nikawa mwalimu wa vikundi vya sanaa, sio kikundi, vikundi, maana nimefundisha zaidi ya vikundi 20 pale Arusha.
Hongera.
Asante. Na baadaye ndo nikawa niko sasa kwenye kutafsiri, kwa hiyo nikabobea tu kwenye kutafsiri. Sasa huyo Star Masai ni moja kati ya vijana wangu. Tuna project ambayo tunaiandaa inaitwa Safari ya Masai, na Safari ya Masai siku sio nyingi itakuwa hewani. Naweza kusema ni the most expensive tamthilia. Tamthilia ya kipekee ya maana ambayo haitakiwi mtu akose kuiona. Kwa sababu
Amekuja na ndege gari.
au kafika asubuhi, wewe jiulize tu. Ni ndege, yani saa 3 alikuwepo hapa. Kwa hiyo chopa imepata, sio wewe, na maana ile kitu yetu ile imepita mwewe chap katua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yupo na tunaanza project yetu kwa ubora wa hali ya juu, story ambayo never happened before, na tunajaribu kuwaonyesha watu namna gani pia tunaweza kufanya kwenye upande wa pili huu wa karatasi. Kama hawaamini pia wanaweza kuingia kwenye YouTube yangu, nina movie ambayo nilishawahi kucheza, ambayo ukiingia kwenye DJ Six Fingers TV utazikuta ziko kama 3-4 ambazo nimecheza. Na nimecheza na wasanii wakubwa ambao saizi ni wakubwa sana.
Kwenye YouTube channel yako inaitwaje?
DJ Six Fingers TV.
Na hao wasanii uliocheza nao?
Nimecheza na msanii anaitwa Karen Simba mwaka 2018.
Yeah.
Saizi ni msanii mkubwa sana tu. Kwa hiyo wengi tu ambao nimecheza nao. Kuna Gladness Kifaluka au Pili wa Kitimtim.
Yeah. Sasa hivi mkubwa sana.
Nimecheza naye sehemu kubwa sana. Tena saizi ni producer kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo au ni watu ambao nimetoka nao mbali. Kama Kifaluka ni mtu ambaye tumetoka mbali sana.
Yeah. Anakukumbuka lakini ukimdimu anajibu.
Mi hata simdm, ananipigia hata saa 6 usiku, anaanza na shikamoo bro, nilikuwa nakusalimia. Sio tu anani DM. Unajua Waswahili wanasema kwamba unapoenda na watu vizuri, Hawezi kuacha kukukumbuka.
Ya, kuna kipindi
Na pia kutokukukumbuka sio lazima, kwa sababu hata ukimsaidia mtu sio lazima akurudishie zile fadhila.
ya fadhila ya.
Ni matakwa yake mwenyewe aamue. Na hata asipokurudishia pia ni sawa, kwa sababu anapotoka kwako anaenda kukutana na kampani zingine mpya ambazo.